Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu Wikendi. Gavana wa Bomet Dr. Joyce Laboso na aliyekuwa gavana Isaac Ruto wameafikia kufanya kazi pamoja ili kuimarisha maisha ya wakazi wa eneo hilo. Walikuwa wakizungumza wakati wa hafla ya kuwatuza wanafunzi katika shule ya Chelsea katika eneo la Bomet ya Kati.
The first governor of Bomet, it is true that we have been talking. So msifikirie ati kuna enmity yoyote. Niliwaambia kwa hii serikali yangu kila mtu atasikilizana na mwenzake. So lazima tusikilizane kwanza kama viongozi.
As a county, we need to work together for the benefit of the citizens of this county and of the nation. And that is why the first I told you I will help you. Joyce, mimi hatutapigana na wewe.
Katika kaunti ya Nyeri, soko kubwa zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki linatarajiwa kukamilika mwezi Mei mwaka huu. Soko hilo ambalo lilianza kujengwa mwaka 2010 limechukua miaka zaidi kinyume na ilivyotarajiwa na kuacha wachuuzi wa soko hilo wakilalamika. Ripota wetu Raquel Muigai anaarifu zaidi.
Mji wa Karatina ulijipatia nafasi katika ramani ya Afrika, sababu kuu ikiwa ni soko hili la Karatina ambalo ni kubwa zaidi kanda ya Afrika Mashariki. Sababu hiyo ikaongoza uamuzi wa serikali kuu chini ya Rais Mwai Kibaki mwaka 2010 katika kutengeneza soko hilo kwa lengo la kuwapa wachuuzi wengi zaidi mandhari mazuri ya kufanyia kazi yao. Lakini punde tu mradi huo ulipoanza ndipo pia misukosuko ikaanza.
Wakati kulikuja juu ya devolution, hii project ikaachwa, hatujui kama iko under the county government or the national government, lakini tukajadiliana, tukaenda maandamano, the national government ikasema itamaliza hii project under the is supervised by the county government.
Aidha, hilo halikuwa ndilo shida pekee, kwani mzozo ulitokana na kampuni ya kwanza iliyopewa kandarasi ya kuendeleza mradi huo na ujenzi ukasitishwa na kuwaacha wachuuzi wakilalamikia walipotengewa. Hili ndilo lango la kuingia soko la Karatina, na kwa sasa shughuli za kuuza zinaendelea kwa kawaida. Lakini wakati wa msimu wa mvua, wachuuzi hapa wanasema kuwa lango hili haliwezi kupitika kutokana na matope yaliyojaa hapa.
Customer wanaendaga huko Kiangwashe, hakuna customer wanaingia hapa. Sasa tukitaka hii soko iishe mara moja ndio tuende huko.
Hawajaokota takataka, sababu wanasema sijui tingatinga imeisha mafuta, mara inakwamia pale kwa soko, inakaa siku mzima. Wenye wako hapo wanunuliwi juu kama hakuna customer wanapita, imejaa kwa ako kwa barabara yote.
Ni mandhari ambayo wachuuzi hawa wanasisitiza kuwa inaendelea kuwa mbaya zaidi tangu walipohamishwa hapa miaka 7 iliyopita.
Unaona vijana wanakunywa madawa ya kulevya, wanakuta bagi, wanakuja kibia hapa, wanasumbua akina mama. Na hii maafisa wa council wanawanyamazia.
Hata fees sasa hapa hatupati. Mwavuli kama unavyoona kwa picha yameishia hapa. Tumenunua miavuli kama 20 kutoka wakati tuliingia hapa. Kwa hivyo hatuwezi kujimudu kimaisha hapa, tuna shida.
Itachukua miaka 7 ambapo mradi huu utakamilika, licha ya mipango ya hapo awali kuwa ungekamilika kwa miaka 2 tu. Hata hivyo, kukamilika kwake mwezi Mei mwaka huu kutawapumzisha nafsi wachuuzi hawa ambao wangependa kukuza mapato yao bila kujali au kulalamika kuhusu mandhari ya soko lao. Raquel Muigai, KTN News, Karatina, kaunti ya Nyeri.
Na katika mirindimo, kina mama na wazee wa Nyeri wanaonyesha kuwa ni mahiri kwa ngoma zilizopendwa na kucheza twisti. Si hayo tu, kijana mmoja aliwashangaza wengi katika kijiji cha Lumino, eneo bunge la Likuyani, kwa kipawa adimu. Ukimwona utadhania hana mifupa. Mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa anatufungulia mwaka mpya na vituko vya mijini na mitaani.
Nilikuta bibi wa kwanza Nairobi, akanipenda na mimi kampenda, nikamuuliza kama ana bwana, akanijibu sina hata mpenzi.
Wazee hukumbuka.
Wa kwanza Nairobi,
Na hawa kutoka Nyeri walionyesha tajriba yao katika miondoko ya twisti. Mwimbaji ni mkongwe mwenzao John Nzenze.
sina hata mpenzi.
Na Nyeri huko huko, vijana wa kuranda mitaani walikuwa katika mazingira ya shamra shamra. Ila baadhi yao katika mji wa Bungoma walipata kichapo sihaba. Kisa na maana, mikono yao ni mirefu eti. Si hao tu, Wakenya ni Wakenya tu. Miondoko yao hawaachi hata wanapokuwa ughaibuni, kama ndugu hao waliokuwa Qatar, hulka zao zikiwafuata huko wakivuka mwaka mpya. Na huko Liberia, ushindi wa George Weah kuwa rais ulikuwa dawa mjarab kwa wafuasi wake. Kwingineko, marufuku ya safari za usiku kwa magari ya uchukuzi ya umma yalivuruga akili za wasafiri, kukazuka mzozo wa nguo kuchanika na maneno ya nguoni yakajitokeza.
How can you put boys with girls in one place together during midnight? It's like ni kama unaweka umbwa na mfupa mahali pamoja. Eh? Haiwezekani hivyo.
Wengine lawama zikawa nyingi hata zaidi.
Saa hii ni saa ngapi? Gari ikitoka hapa saa 8 itafika nyumbani saa ngapi? Kama kuna gari waregeshe do.
Mwisho, kijana huyu alikuwa kwa boma la Mama Rose na Marome katika kijiji cha Lumino, eneo bunge la Likuyani. Ni mwepesi wa viungo na mipindo yake inakaribiana na ya nyoka ama pengine samaki mbichi.
Wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni,
Huyo ni Mugutu. Acrobatic.
yale mavumbi kalamba na yale maji, watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiye Mungu nayemwimbia, Mungu wa Eliya.
Wanaojua wanasema ni kipaji eti. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Na komea hapa kwa sasa mtazamaji. Mwenzangu Frank Otieno atakuwa akiendesha dau la elimu, na hii leo ameniarifu kwamba anazungumza na wanafunzi na watakuwa wanazungumzia matokeo ya mwaka uliopita ya kidato cha 4. Wazungumzie jinsi matarajio yao vile vile kuhusiana na mtaala mpya wa elimu ambao umewekwa, iwapo wanauelewa au hawauelewi, miongoni mwa masuala mengine. Mimi ni Mary Kilobi, tukutane mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Kwa heri kwa sasa.